Mtazamaji wa Ruvuma TV Online, mimi naitwa Shehani Mzaina na leo hapa tupo kwenye ofisi ya mbunge wa jimbo la Songea, Dr. Damas Ndumbaro, ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Leo hii alikuwa akikamilisha ile ahadi yake ya kuwakabidhi vifaranga walemavu ambao walishiriki katika mafunzo ya ujasiriamali, lakini pia kuwakabidhi mama pamoja na mtoto wake ambao walikuja katika ofisi hii kupokea fedha ambayo aliahidi kwa ajili ya matunzo ya watoto wao. Kama anavyoeleza makamu wa katibu wa ofisi ya mbunge Joel Ndunguru.
Ahadi ambayo ilitolewa tarehe 21 mwezi wa 9 kule Chandarua, ambapo mheshimiwa mbunge alikuwa na ziara kule ya kuongea na wananchi wake, akakutana na binti mmoja ambaye anaitwa Bibi Leila mwenye umri wa miaka 16 ambaye ana watoto mapacha watatu na mumewe alimtelekeza. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songea mjini ambaye ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Daniel Ndumbaro aliguswa na swala hilo na akatoa ahadi ya kumsaidia kuwalea wale watoto. Kila mwezi atakuwa anampatia kiasi cha shilingi 100,000, lengo aweze kuwalea watoto wake vizuri, na baada ya miaka miwili atamtafutia ajira ili aweze kuwalea vizuri watoto wake. Pia ahadi ya pili pale kwenye ukumbi wa Open University ambako alikuwa anafanyika mafunzo ya ujasiriamali, mafunzo ambayo yalidhaminiwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Daniel Ndumbaro. Vivyo hivyo aliguswa na watu wenzetu wenye ulemavu ambao walijitokeza kuja kujifunza mafunzo yale. Hivyo basi mheshimiwa mbunge akaona ni vyema zaidi awaunge mkono ndugu zetu hao wenye ulemavu kwa sababu wamethubutu kutaka kujua. Hivyo mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Daniel Ndumbaro akatoa ahadi ya kuwapatia vifaranga 400 wale ndugu zetu walemavu. Vifaranga vimeshakuja, viko hapa ofisini kama mnavyoviona hapo, navyo vitakabidhiwa leo. Kwa sisi kama wafanyakazi wake hapa ofisini tutamwakilisha yeye katika kukabidhi vifaranga 400 pamoja na kuanza kumkabidhi rasmi Bibi Leila kiasi alichoahidiwa na mheshimiwa mbunge kila mwezi.
Na hapa wanufaika wa msaada huo wakaeleza jinsi watakavyonufaika.
Mheshimiwa mbunge kwa kitendo alichokifanya kutupatia wakuku, kwa kweli ni tendo moja kubwa tena la kiungwana sana na kuweza kutusaidia sisi hawa kuku. Kwa kweli mimi binafsi naona atakuwa ameshanipiga tafu sana katika maisha yangu, na mimi nina familia na nini, najua hawa kuku nikiweza kuwatunza vizuri, najua atakuwa ameshaniokoa mimi na familia zangu katika kuwaweka katika mazingira mazuri.
100,000, kwa sababu nilikuwa napata shida sana juu ya ulezi wa watoto kuhusu maziwa, sabuni, mavazi na chakula vile vile. Lakini kwa msaada huu aliyojitolea mbunge, namshukuru sana. Najua amenisaidia kiasi kikubwa katika kuwalea watoto. Baba yao kwa kweli alikataa toka ujauzito, akiwa na ujauzito wa mwezi mmoja. Tunavyosikia kuwa yupo Peramiho. Kuna kijiji kinaitwa Palangu, Peramiho. Kule alikokuwa amekuja, tunaishi sisi, alikuwa amekuja tu kwa mjomba wake yani.
Haya ndio ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Usisahau kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina Ruvuma TV. Lakini kubwa, usisahau kulike na kusubscribe. Ukipenda acha mawazo yako hapo chini.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.